Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone.
Karibuni sana.
Baada ya Wakenya kuhisi kuwekewa kifuli cha kufanya biashara Tanzania, Rais Samia Suluhu akaja na suluhu,
Kwa hiyo sasa mshindwe nyinyi. Suluhu ya kuondosha vikwazo vya biashara.
kwani Kenya kuna uhuru.
Pande mmoja kuna uhuru.
Uhuru wa kuleta na kufanya biashara zenu hapa.
Katika kikao na wafanyabiashara kutoka sekta ya kibinafsi jijini Nairobi, Rais Kenyatta amesema wawekezaji hao wako huru kufanya biashara nchini bila kuwa na vibali au visa.
Bila kuitishwa business visa, bila kuitishwa work permit. Mufanye kazi nchini Kenya vile munayofanya nchini Tanzania, haja tu mfuate sheria na kanuni ambazo zimewekwa.
Rais Kenyatta akiagiza mawaziri husika kuondoa msongamano wa matrela kwenye mpaka wa Namanga ili kuruhusu biashara kuendelea baina ya Kenya na Tanzania.
Na hiyo nataka itendeke wiki hii na wiki ijayo, magari iweze kutembea. Kama ni certificate za COVID na nini, jameni, mawaziri wa afya wakae wajue vile wanaweza kufanya certificate ikiwa issued Tanzania. Kama mtu amekuwa checked Tanzania, basi hiyo certificate iwe sawa kwa aingie Kenya na vice versa, ndio watu wafanye biashara zao.
Na kwa wafanyabiashara wa Kenya ambao mahindi yao kutoka Tanzania yamekwama mpakani,
Waziri, mimi nakupatia wiki 2 yote iwe imefunguliwa na hiyo maneno ishe.
Kwa upande wake, Rais Suluhu akihutubu kwenye kongamano hilo amesema Tanzania ipo radhi kuwapokea wawekezaji kutoka Kenya na kwamba milango yake iko wazi kwa wao kufanya biashara.
And our hands are open, ready to hug you and cooperate. So go cooperate and do the business.
Nikiripotia Biblia Husema Shajara, mie ni Douglas Omariba.